Tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Habari zenu wa jameni. Kabla ya kuanza na makala yetu ya leo inayomhusu Joseph Ignace Guillotin, daktari na mwanzilishi wa adhabu ya kifo, nataka nikupatie ladha ya wimbo wa Mkongomani anaishi Australia. Anaitwa FUTURE DESTIN. Jamaa alikuwa ni mkimbizi kabla ya kuhamia nchini Australia na kudili na sanaa zaidi. Mkwaju wake unaitwa TO'ETE, na hiki ni kipande tu kisikilize mwenyewe. Kama ukiupenda zaidi, hususan kwa ndugu zangu wa Kongo kule, nimekuwekea linki hapo chini ya hii video. Itakupeleka moja kwa moja kwenda kuusikiliza wimbo huu mzuri sana. Kwenye microphone ni Volda bin Baijuka.
Future. Ula ya babo. Batenda chwa balola na boba. Tona yoba alela na boba. Baungwe na matoma oboba. Bila bitwa ungilwe maoba. Nibo ombeta ike ba moba. Mwe mechutwa bo owa makala. Tole moba wa boba.
Katika ulimwengu wa sasa, hukumu za kimahakama zipo nyingi sana. Unaweza kuhukumiwa hukumu ambayo inaweza kuwa ni kituko kweli kweli. Kwa mfano, unaweza kuhukumiwa ule matikiti maji 5 kila siku, tena kwa muda wa miaka 2. Yaani kama wanaume tutahukumiwa hukumu hii ya kula matikiti maji, basi hapa mahakama ingetusaidia sana ili kuondokana na zile kelele za mashemegi. Lakini hebu achana kabisa na huo mchapo, tuende mbele. Hukumu ya kifo inaonekana kuwa ni mbaya zaidi kuliko hukumu zote hapa duniani. Ikitangazwa basi saikolojia mtuhumiwa inabadilika, hata saikolojia ndugu zake pia hubadilika. Ugumu wa kwanza ni kuipokea hukumu hiyo kiakili. Mambo haya ni magumu sana. Hukumu ya kifo inaposubiri saini ya rais, inaweza kufikiriwa kuwa rais ndiye muuaji mwenyewe au rais ndiye anayeweza kutengua hukumu hiyo. Lakini rais yeye siyo sheria. Sasa ni nani aliunda hili somo la sheria? Mbona duniani sasa kuna sheria nyingi sana? Ewe sheria we, mimi unikome nasema. Katika historia ya dunia inaonyesha kwamba hukumu ya kifo ilianzishwa kwa wazo la utekelezaji wake nchini Ufaransa. Hilo lilifanywa na Daktari Joseph Ignace Guillotin. Wakati wa mapinduzi ya Ufaransa ndipo adhabu hii ilipoanza kutekelezwa. Wananchi wengi waliuawa kwa mashine yenye upanga mkubwa sana ulionolewa kikamilifu. Weka kichwa toka na kichwa. Wananchi wengi kabla ya hapo walikosa haki ya kupiga kura na hata haki nyingine nyingi pia. Basi mwaka 1792 inaelezwa kwamba vikundi kadhaa vya mitaani nchini Ufaransa vilikuwa na nguvu ya kushawishi kulishinda bunge. Kikundi kilichokuwa na nguvu zaidi kilikuwa ni kikundi cha Jacobin Club. Katika kikundi hicho, hotuba za fujo zilikuwa ndiyo kama sheria kwao. Waingereza huita order of the day. Wao kila siku ni mzuka tu. Jacobin Club kilitaka kumuondoa mfalme na kuachana kabisa na utawala ule na kuunda jamhuri. Huenda kutokana na vurugu mbalimbali ndipo iliposhauriwa adhabu ya kifo kutolewa kwa wale wananchi watukutu. Joseph Ignace Guillotin alizaliwa mwaka 1738 nchini Ufaransa. Katika ujana wake alipenda sana fasihi, hivyo akasoma masomo yaliyohusu fasihi katika chuo kikuu cha Bordeaux.
Hapo alitunukiwa shahada ya uzamili katika fasihi. Insha ambayo aliandika alipata alama za juu sana, na ndipo alipotunukiwa shahada hiyo. Insha hii iliwafanya wakuu wa shirika la Jesuit kumwajiri Joseph kuwa mwalimu wa fasihi katika ndaki ya Ireland ambayo ilikuwa chini ya Jesuit. Joseph akawa ni mwalimu wa fasihi katika ndaki hiyo na kufanya kazi kwa bidii sana. Miaka 5 baadaye akabadili nia yake na kuacha kabisa fasihi. Kisha akaanza kusoma fani ya udaktari, fani ambayo aliisoma kwa ngazi ya diploma na kuhitimu mwaka 1768. Ilipofika mwaka 1788, Joseph akaingia katika siasa za Ufaransa. Chapisho lake kuhusu marekebisho ya sheria na adhabu mbalimbali likampatia umaarufu mkubwa sana, tena kwa muda mfupi tu, na hivyo akawa amefahamika na wengi mjini Paris kutokana na chapisho hilo. Mwaka uliofuata akajumuishwa kuwa mmoja kati ya wanachama wa mambo ya katiba. Hapo akafanywa kuwa katibu mkuu. Ama kweli siasa ina wenyewe. Ila remember you have a family to feed, not the people to impress, alisema mwanasiasa mmoja nchini Tanzania. Ingia kwenye siasa ili ule, njoo ule huko. Huenda siasa inalima shamba kubwa sana la kukuondolea njaa. Haya mambo yana wenyewe haya. Katika moja ya vikao vyao, mjadala ulikuwa ni kuhusu adhabu iliyostahili kisheria kwa wahalifu au watuhumiwa mbalimbali. Hapo hapo Joseph akanyosha mkono, kisha akapewa nafasi ya kuzungumza. Akasema adhabu yake inapaswa iwe ya kitabibu zaidi na utoaji wake ni rahisi sana, na mtuhumiwa hatahisi maumivu yoyote yale, kwa sababu kifaa ambacho nakifikiria kitakuwa kinafanya kazi kwa haraka sana. Kwa hiyo kitakuwa kinakata kichwa kwa mtuhumiwa haraka. Baraza lake likaamini ya kwamba adhabu ya kifo itapunguza hulka za wananchi kuleta fujo ambazo hazina msingi, au itapunguza kelele za kisiasa. Kutokana na uanzishwaji wa adhabu hiyo, sasa inafanyika kwa namna mbalimbali. Watu hunyongwa kwa kutumia kitanzi, kuchomwa moto ukiwa umening'inizwa kama mnyama, kuchomwa shindano ya sumu inayoua taratibu, au kuwekwa kwenye kiti cha umeme na kadhalika. Haya sasa yamekuwa ni sehemu ya usalama wa mataifa. Kila taifa na mbinu zake. Mbinu inayofaulu vyema basi hulipambanua taifa husika. Disemba 1 mwaka 1781, Joseph alihutubia taifa. Hakuwa raisi, ila ni ushawishi wake tu ndiyo uliompaisha katika nafasi za juu na kueleza mfumo mzima wa jinsi adhabu hiyo itakavyokuwa ikitolewa. Baada ya kumaliza hotuba yake, sasa ikawa ni habari ya mjini. Vijana wengi walijadili kwa utani, hasa wakizingatia kuwa Joseph alikuwa bado ni kijana mwenzao, lakini akili yake ndiyo iliyomweka katika nafasi za juu kwenye taifa. Leo mimi na wewe tunaweza kuinuliwa na nani hadi Ikulu? Haya mambo yana wenyewe jamani. Joseph alisema katika hotuba yake kwamba kwa mashine yangu ambayo ninayo nitaweza kukata kichwa chako haraka sana, huku ukiwa umetumbua macho yako na hautahisi maumivu yoyote yale. Basi ile ya kutumbua macho ikawa ndiyo habari ya mjini. Fundi mmoja aliyefahamika kwa jina la Tobias Schmidt akapewa amri ya kutengeneza mashine hiyo ya kukata kichwa kwa wahalifu au watuhumiwa kulingana na maelekezo aliyokuwa akipewa na Dr. Joseph Ignace Guillotin. Hatimaye mashine ikawa tayari kwa kutoa adhabu, na wengi waliuawa kwenye mashine hiyo wakati wa mapinduzi ya Ufaransa. Lengo ni kumfurahisha mkuu na serikali yake. Kwa hakika Dr. Joseph Ignace Guillotin aliunda kitu kimoja kibaya sana. Miaka kadhaa baadaye Dr. Joseph aliilaumu sana nafsi yake na alijuta pia kwa uamuzi wake wa kuipa mashine ile jina lake. Ilifahamika kwa jina la Guillotine. Akili ya utu na huruma ikamjia baada ya kuona watu wengi sana wamefyekwa vichwa vyao kupitia mashine hiyo. Kumbuka yeye ndiye alianzisha jambo hilo. Huenda ilikuwa ni kuimarisha utii wa sheria tu.
Baadaye Dr. Joseph akatiwa gerezani baada ya kugundulika kuwa aliipa hifadhi familia jamaa mmoja aliyepaswa kufyekwa kichwa. Lakini kutokana na umaarufu wake alitolewa gerezani baada ya muda mfupi tu, kisha akaacha siasa na kurejea kwenye taaluma yake. Aliporejea kwenye taaluma yake aliteuliwa kuwa ni mmoja kati ya madaktari wa Ikulu, lakini bado mawazo yake yalimwambia kuwa ameua watu wengi sana kwa mashine ya jina lake. Huenda mashine hiyo ndiyo imeleta utii wa sheria nchini Ufaransa na Ulaya yote. Lakini je, mtu hawezi kutii sheria bila vitisho? Hapa tujiulize sana hapa. Dr. Joseph Ignace Guillotin ni mmoja kati ya waasisi wa taasisi kadhaa za kitabibu nchini Ufaransa. Machi 26 mwaka 1814, Dr. Joseph Ignace Guillotin ndipo alipoaga dunia, na yeye akaenda kuonana na aliyowatanguliza kwa mashine ya jina lake. Huo ukawa mwisho wa Dr. Joseph Ignace Guillotin. Kumbe inawezekana mtu akichanganya taaluma yake na siasa anaweza kusababisha mazuri mengi au mabaya mengi pia. Kila mmoja ajihoji kivyake vyake, ni wapi panamfaa. Lakini ingefaa zaidi taaluma itumike katika eneo husika bila kuingiliwa na siasa. Haya ni maoni yangu tu mimi. Nakutakieni wakati mwema. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.